Nitro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Pambano linalofuata ni burudani tosha, na refari wa pambano hili si mwingine ni mzee wa ubaya Emmanuel Lundwa. Yeye atakuwa anasaidiwa na Mohamed Toro, Safen Tolia pamoja na Anthony Ruta. Mbona DJ mlete mzee wetu DJ. Bwana, pambano hili asante DJ litakuwa linahusisha wanawake ambao wanaenda kushuhudia burudani ya masumbwi kutoka kwa mabondia hawa, nikianza kumpandisha kwenye ring bondia huyo ambaye ana uzito wa kilo 69 akitokea Balozi Boxing Gym chini ya kocha Mbosi, akiwakilisha pande za Kisegerea kutoka red corner, this is none other than Nelusigwe Mdemu.
Fight yetu ya saba usiku wa PMBET Ngumi Kichaa episode ya 10. Tupo hapa Kijichi, ukumbi ni Henke. PMTV Tanzania ndio sisi hapa na PMBET ndio kitu ambacho kinatukutanisha hapa. Fight ya kwanza kwa upande wa wakina dada ama unaweza kuita wakina mama. Wanasema huu mchezo sio wa wanaume peke yao, wanawake pia wanahusika. Fight ya kwanza kwa upande wa wanawake ikiwa ni bauti yetu ya saba usiku huu.
Bwana, hiyo siku ya leo anaenda kupambana na bondia huyo ambaye naye ana uzito wa kilo 69 akitokea Manzese Boxing Gym chini ya kocha Amos Kesawani. Yeye anawakilisha pande za Manzese kutokea blue corner, namleta Dynes Kwahara.
Nilikuwa nakuambia huu mchezo sio wa wanaume peke yao, ni mchezo ambao haubagui, hauchagui. Hata wakina dada ama wakina mama wanaruhusiwa kucheza mchezo huu, na ndo fight hii ya kwanza kwa upande wa wanawake usiku huu wa PMBET Ngumi Kichaa episode ya 10, ikiwa nakutanisha Nelusigwe Mdemu dhidi ya Dynes Kwahara. Subirie kuona nini ambacho kitatokea kwenye fight hii.
Raundi ngapi? Raundi ngapi?
Pambano ni round 4, round ya kwanza seconds.
Fight yetu ya kwanza kwa upande wa kina dada ikiwa imeanza. Usishangae bwana kuona dakika imeanzia ya pili. Nilikwambia kuna utofauti kidogo kwa upande wa wanawake. Round zao zitakuwa ni za dakika mbili mbili. Round zao kwenye hii fight ni round 6. Nelusigwe Mdemu dhidi ya Dynes Kwahara. Nelusigwe ni huyu aliyevalia top ya blue, light blue, lakini pia chini akiwa amevalia kama usinga hivi ukiwa na dark blue ukiwa na ng'ang'aa fulani hivi ndani, akiwa amevalia tight ya purple, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Dynes Kwahara, yeye amevalia vest nyeusi, gloves zake ni za blue, bukta ndani nyeusi, lakini nje ukiwa kuna usinga wa blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Fight ya Round 6. Munir Nader, so far kuna kitu ambacho tumeona cha utofauti kwa mabondia hawa?
Naam. Ni fight ambayo imeanza kwa kupigana zaidi, licha ya kwamba kwa upande wa Dynes ni bondia ambaye ameamua kupressurize, yani kupeleka pressure mashambulizi katika raundi ya kwanza, na anaonekana atacheza hivi hata katika raundi zingine. Ukiuasili tu uchezaji wake, ni bondia ambaye anaonekana ni pressure fighter, bondia wa kucheza ndani na bondia wa kupigana. Lakini kwa upande wa Nelusigwe, kitu ambacho kilichonistaajabisha ule muonekano wake wa kimwili na jinsi anavyocheza ameonyesha tofauti. Ni mbondia ambaye ni mnene lakini anajaribu kubox kwa kufanya mitembeo. Hana footwork nzuri sana, lakini kwamba kucheza na engo na kujaribu kufanya mitembeo hivyo hivyo huku akiweka gap la nafasi kwa kujaribu kutuliza pressure ya mashambulizi kutoka mpinzani wake Dynes kimekuwa ni kitu bora sana. Lakini mpaka sasa ni fight ambayo imekosa ufundi wa kutosha, lakini imejigawa kwa namna fulani. Dynes amekuwa ni pressure fighter, bondia wa kucheza ndani, lakini Nelusigwe anajaribu kubox kwa kusonga ngumi la moja huku akijaribu kuweka gap la nafasi huku akijaribu kuweka gap la nafasi dhidi ya mpinzani wake Nelusigwe.
Round ya kwanza ikiwa imetamatika hivyo. Justa Julius, PMBet naambiwa bwana, kuna Toyota IST pia zinatoka huko kupitia kampuni ya nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri.
Of course, Ray. Toyota ST zinatoka kila baada ya wiki 5. Kila baada ya wiki 5 Toyota ST inatoka moja.
Wiki 5.
Lakini sasa uzuri, Toyota ST hii kila mmoja na nafasi ya kushinda.
Of course.
Na kila mmoja ana nafasi ya kushinda kwa sababu ndio maana ikawekwa inagombaniwa kwa wiki 5. Ina maana kuna wiki ya kwanza, kuna wiki ya pili, kuna wiki ya tatu, kuna wiki ya nne, pia kuna wiki ya 5. Unachotakiwa kufanya kwenye hizi wiki zote 5 hizi ambazo zinakuwa zinahesabiwa, wewe ni kuendelea kubashiri kupitia PMBet. Unavuna pesa yako kwenye mkeka kama kawaida. Hakikisha ID namba yako inakuwa ni moja ya ID namba ambazo zinaingia kwenye ile leaderboard ya Super Sport. Na wanaoingia kwenye leaderboard ya Super Sport inamaanisha ni wale ambao wameshakula pesa kutoka PMBet, yani sana. Yani wewe kushinda na PMBet kwako ni kawaida. Sasa ndio uone jinsi gani ambavyo kushinda inawezekana, kwa sababu kwenye leaderboard kila wiki inakuwa na washindi 100. Kila wiki leaderboard inakuwa na washindi 100. Lakini wale washindi ambao wanakuwa nafasi ya kujishindia Toyota ST ni wale washindi 30 wa kwanza kwenye kila wiki. Kwa hiyo wanachukuliwa washindi 30 kwenye wiki ya kwanza, washindi 30 kwenye wiki ya pili, washindi 30 kwenye wiki ya tatu mpaka kwenye wiki ya 5, ambao hao ndio ambao wanaenda kuchezeshwa draw moja sasa kubwa, kwa sababu hawa tayari wanakuwa wameshashinda pesa kwenye mikeka yao, lakini kuingia kwenye leaderboard tu na kwenyewe kuna kuhakikishia kujishindia pesa nyingine tofauti kabisa. Lakini sasa PMBet haishi hapo, ndio inaongezea sasa zaidi kwa yule mshindi mmoja ambaye atakuwa na bahati ya kwenda kujishindia Toyota IST. Kwa maana hiyo kwenye hizi wiki 5, kwenye hizi kila baada ya wiki 5 wewe unayo nafasi ya kujishindia wiki 5 hii hapa zinazokuja. Lakini baada ya wiki 5 zingine kama utaendelea kubashiri na PMBet utakuwa na nafasi hiyo tena, na zinazofuatia pia utakuwa na nafasi hiyo. Muhimu ni kubashiri mara nyingi zaidi kwenye website ya pmbet.co.tz au kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Munir Nadir, so far ni fight ambayo inakosa ufanisi wa punches.
Naam.
Yani ni fight ambayo ina ngumi nyingi ambazo zinatupwa, lakini ufanisi ama kupiga target ndio imekuwa changamoto.
Naam. Ufanisi katika kupiga ngumi kwa mabondia wote wawili, hicho kitu kimekuwa kikimiss, na ngumi zimekuwa ni zile zile, one two combination, straight right hand, yani ngumi ambazo zimekuwa zikijirudia. Hatuoni body punch, hatuoni ngumi ambazo zinapigwa katika ufanisi uliokuwa mkubwa, yani the punch techniques. Kwa hiyo ni fight ambayo mabondia wamekuwa wakibishana kwa kupigana kwa zamu, lakini pia ufanisi wa ngumi, hicho kitu kimekuwa ni kigumu katika kuonekana katika fight hii kwa mabondia wote wawili.
Round ya pili imetamatika. Round hii imetamatika na hii ni fight ambayo ina round 6. Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, lakini nikukumbushe tu moja kati ya majukumu yako ambayo unatakiwa kuyafanya ewe mtizamaji wa PMTV Tanzania huko mjini YouTube. Jukumu lako ni kuhakikisha linki hii unaishare kadri iwezekanavyo. Atakayeshare mara nyingi kadri iwezekanavyo, basi aje aniambie hapa kwenye comment, mimi nimeshare magrupu mangapi. Na mimi baadaye kuna kitu hapa nitakuwa nimekuandalia kwa wewe ambaye utakuwa umeshare link hii kwa magrupu mengi zaidi. Lakini pia nikukumbushe, sauti unayosikia hii si mwingine bwana, ni Raymond Elias, ama unaweza ukaniita Malafyale, lakini sauti ambayo umeisikia kwenye uchambuzi uliotukuka ni ya Munir Nadir.
Lakini kwenye sauti ya michongo, sauti ya pesa ama sauti ya mchongo ni ya mwanadada Justa Julius Munir.
Naam.
Zimetupwa panchi za majibizano. Inawezekana seconds wa watu wote wawili wamwambia sasa nenda kapiganeni, mkaoneshane ule uwezo ambao mko nao. Zimetupwa punch nyingi sana haswa kwenye sekunde 15 za kwanza.
Ya, ni fight ambayo kwa sasa Nelusigwe anaonyesha kitu cha tofauti licha ya kwamba wamekuwa wakipigana kwa kupokezana kwa zamu, mmoja amekuwa akifuata na mwingine amekuwa akitembea, lakini kwamba Nelusigwe amekuwa akionyesha kitu cha tofauti. Kuna muda anajaribu kupigana kwa kubadilishana punches dhidi ya mpinzani wake Dynes, lakini kuna muda anajaribu kutembea, na sasa hivi kitu ambacho ninachokipenda kwa Nelusigwe, anajaribu kidogo kuchanganya ngumi. Kuna muda anapiga jab, jab to the body, yani katika tumbo, lakini kuna muda anapiga jab juu, lakini pia kuna muda anajaribu kuchanganya ngumi zaidi ya moja katika kupishana dhidi ya mpinzani wake Dynes. Dynes katika raundi iliyopita alijaribu kuongea na kocha wake Amos Kisarawe, alimwambia kocha, bwana, nimejaribu kufeel ngumi yake, imeonekana kwamba haina uzito. Kwa hiyo kwa sasa unamuona kabisa ni bondia ambaye anajaribu kupeleka pressure bado ya mashambulizi na amekuwa haoneshi utofauti wa kucheza namna nyingine ya kiuchezaji. Lakini kwa upande wa Nelusigwe anajaribu kidogo kubox, kufanya mitembeo, kuingia ndani na kutoka kwa ajili ya kuscore, na kuna muda anajaribu kupigana. Kwa hiyo Nelusigwe bado ameonyesha kitu tofauti, kuadjust na kuonyesha ubora wa utofauti, licha kwamba ni fight ambayo imekosa ufundi, lakini Nelusigwe ameonyesha kitu kingine ambacho ni cha kipekee ambacho anaweza kidogo kumudu mpinzani wake Dynes.
Nelusigwe kwa wasiomfahamu ni huyu aliyevalia vest ya blue, lakini akiwa amevalia pensi ndani ikiwa ni ya purple, lakini nje ikiwa na usinga wa dark blue ukiwa unang'aa, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Kilo zake yeye ni 69, sehemu anayotokea ni Segerea. Jimu anayofanyia mazoezi bana inafahamika kwa jina la Balozi, lakini jina lake maarufu yeye wanamuita Neka. Na kocha wake anafahamika kwa jina la Amos. Na mara ya mwisho Nelusigwe kupanda kwenye ring aicheza dhidi ya Kemi Charles, na Nelusigwe ama Neka alishinda kwa point katika fight hiyo. Round ya tatu ikiwa imetamatika, tukiwa taratibu tunajongea jongea kwenye round ya nne. Kama ambavyo nilikwambia, hii ni fight ambayo ina round 6. Hivyo tutaendelea kuwaona wanadada hawa bado kwenye round mbili zifuatazo ambazo zimesalia, kama kutakuwa hakuna KO kwenye fight ama TKO ama kuwa na disqualification, tutaona kwenye round hizi mbili ambazo zimesalia. Lakini nikukumbushe tu, PMBet ndio kampuni nambari uno ama nambari moja kwenye masuala ya ubashiri. Ananigusa mkono hapa Petro, ananiambia raundi hii ni ya nne na ya mwisho kwa wadada hawa. Lakini Munir Sofa, nimependa mabondi hao wameonyesha wamefanya mazoezi.
Naam. Naam.
Kuna watu walitegemea huenda itakuwa mechi mcheke mcheke, lakini Sofa unaona ni raundi ya nne, lakini bado watu wana fight kama ni raundi ya kwanza. Na kama uliweza kuona Nelusigwe alitoka haraka sana kwa masekonzi wake, ni kama alitumia sekunde 10 tu, amekunywa maji karudi, akawa anamsubiri mpinzani wake Dynes.
Naam. Naam. Ya, utofauti wa mili yao yani sio kile ambacho tunachokiona. Yani ni wana miili mikubwa, lakini kwamba wamekuwa na wepesi uliokuwa mkubwa, mikono yao imekuwa ikitoka, lakini kwa ni mabondia ambao wamekuwa wakipigana kwa namna nyingi tofauti.
Ndio
Yani kila raundi imekuwa ni raundi kama imekuwa ni raundi ya ushindi kwa mabondia wote wawili. Mmoja kwa upande wa Dennis amekuwa ile kuspecialize, yani kufanya mashambulizi kwa kumcheza ndani muda mwingi na Nelusigwe ni kitu ambacho kimefanya fight kwa bora, ni kwamba amekuwa akiendesha fight kwa kuwa aggressive zaidi, licha kwamba ngumi zao wote wawili zimekuwa zipigwa katika ufanisi, yani kwamba kama left hook inapigwa katika ufanisi na inapigwa vile inavyotakiwa kupigwa, na kama jab basi inatakiwa ipigwe kama inavyotakiwa kupigwa. Hicho kitu ndio ambacho kinaita utofauti tu kwa mabondia wote wawili, lakini ile kuchangamka katika fight na raundi kwa chache wametendea haki kwa mabondia wote wawili, lakini mpaka sasa kila mmoja amejaribu kufanya kile alichojaliwa na kuonesha ule ubora wake, lakini kwa namna fulani Nelusigwe anaonekana najaribu kumfavor zaidi kutokana na kubadilisha rhythm ya kiuchezaji, kubox na kupigana zaidi.
Nelusigwe anaonekana bora zaidi kutokana na jinsi ambavyo wanabadilika. Hii ndio ile round ya mkono wa buliani, mkono wa lala salama, na sekunde zikiwa zimebakia 18 peke yake. Nani ataibuka kidedea? Tusubiri na kuona. Kutakuwa kuna KO, kutakuwa kuna TKO, lakini inawezekana kwa asilimia oh! Aha.
Dada hawa wakijaribu kuonesha uwezo ambao wako na. Round 4 zimetamatika. Tunachosubiri sasa ni mezani kutoka kwa judges, tutaambiwa nini? Lakini wanasema mwenye macho aambiwi tazama, na kinachonifurahisha kama nilivyokuambia ni level of fitness ya mabondia hawa, bado wanaonekana wanatakana sana. Unamwona Nelusigwe anafanya mazoezi hapa, lakini Dynes naye bado anaendelea kuonesha zinatoka, anaendelea kuonesha yaliyomo yamo. Tusubiri kuona judges watatuambia nini. Justa Julius, unapanda mwezi wa 8?
Leo ukiniangalia zinatoka hazitoki.
Nguvu yako ndogo. Wewe atakuwa anatoka makofi. Unafahamu wadada mnapigana hivi ile kama kuku.
Nitakushangaza.
Mwezi wa 8 tukutafutie na Nelusigwe.
Sasa mimi nacheza kickboxing.
Kickboxing.
Yeah.
Unamtaka nani pale ofisini?
Ofisini nitaua.
Hadi Kalonga.
Hapana. Nitaua.
Kaina.
Digi digi.
Digidigi ataka kupambana na chui.
Tamrarua mara moja tu.
Tunachosubiri ni kuona bwana, inawezekana mwezi wa 8 ukamuona sauti hii ambayo unaisikia ya bwana dada Justa Julius, inawezekana siku hiyo ukamuona live kwenye ring ya PMBet Ngumi Kitaa. Tulikwambia sisi ni kuibua vipaji, kwa hiyo Justa kama anacho sisi tutakiinua ili inshallah mwezi wa 8 sio mbali bwana.
Sema inshallah.
Leo tarehe 12, una siku 20 na
Mwezi wa 8 tarehe za katikati katikati kama hizi.
tusubiri na kuona.
Yeah.
Lakini nikukumbushe tu PMBet ndio wadhamini wakuu wa fight hizi zote. Tembelea website yao ambayo ni nyepesi mno, pmbet.co.tz. Na wale ambao wana simu ndogo, Justa, ni nyota 149.
Nyota 23 alama ya reli.
Basi sisi hatuna ubaguzi, uwe na smartphone.
Mnaendelea kuburudika namna hiyo. Hii ndio burudani ya PMBet Ngumi Kitaa. Bwana, tumetoka kushuhudia pambano kali la round 4 likiwa ni pambano la pili usiku wa leo kumalizika kwa round zote, na mkononi na matokeo ya majaji wote watatu. Jaji Anthony Ruta ametoa 38 kwa 38, Jaji Mohamed Doro ametoa 38 kwa 38, Jaji Sakwe Mtulia ametoa 38 kwa 38, na hivyo kwa uamuzi wa majaji wote watatu hii ni draw.
Kama ulivyoweza kusikia matokeo kutoka kwa ring announcer, mechi hii imetamatika kwa draw. Munir Nadiri ilistahili kuwa draw.
Naam. Kwa nafasi fulani Nelusigwe mimi nadhani.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.